PMTV Ngumi Kitaa.
Akiwa Lupakisyo Shots, mmiliki wa mkanda huu wa PST Light Heavy Title Challenge, anautetea katika pambano hili Limbano Lano kutoka Malawi akiwa anaupigania. Na sasa ningependa kumtambulisha refa wa pambano hili Anton Ruta, huku judges watakaoendesha pambano hili ni Dewoya Mbise, Saidi Mkonde na Josmo Mlu. Ni pambano la round 10, na sasa ningependa mkanda uweze kupanda juu kwa sababu mpaka sasa hauna mmiliki mpaka pambano litakapoisha. Namleta kwenu kutoka Fay Heroes Sporting Promotion, bondia ambaye anatisha sana na mwenye uzito wa juu kabisa, si mwingine ni Lupakisyo Short on red corner.
Tuleteni chipsi. Leta chips hizo zinatosha. Wakati ujao tengenezeni chips jamani, hizi zinatosha.
Bwana, tunaendelea, tupo live moja kwa moja kutokea viwanja vya 710 Garden huku Kawe. Hii ni PMTV Ngumi Kitaa, lazima ulale. Hili ni pambano ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi, ni main card ambapo anakuja kuwakutanisha leo mabondia wawili wenye uzito sawa, lakini pia wenye historia kubwa zaidi na nzuri katika chati ya ngumi za kulipwa.
And now we are going to call up for Limbano Lano, all the way from Malawi on blue corner, Limbano Lano.
Tunamzungumzia Lupakisyo Short kutokea Tanzania ambaye yeye ana mapambano 7. Tusikilize yale ambayo yanatangazwa. Limbano Lano kutokea Malawi, huyu ametangazwa ndani ya blue corner, ni miongoni mwa mabondia ambao Limbani Lano kutokea Malawi. Tumepewa hapo ni namna gani ambavyo tunaendelea kutazama burudani ambayo inaendelea hapa, lakini nikwambie kwamba PMBet wanatupa nguvu kubwa kabisa ndani ya www.pmbet.co.tz. Una nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kubashiri, una nafasi kubwa kama wewe bado hujajisajili basi jisajili sasa hivi hapa, mambo ni moto huko.
Tukiwa tunakwenda mbele katika pambano letu la kimataifa. And now ningependa kumsogeza mzee wetu kwa sababu ya wimbo wetu. Sasa ningependa wote tusimame kwa sababu hili ni pambano la kimataifa. Kwa hiyo basi sheria inatutaka tuweze kupata nyimbo za mataifa. Na sasa basi tutakwenda kuanza na wimbo wa nyumbani. Now we are going forward and now we are going to get national anthem from Tanzania and Malawi. As now we are starting with Tanzania national anthem. So tunaomba kila mtu asimame. Yes. Ataanza mgeni, so tutaenda kuimba wimbo wa taifa wa Malawi. Utaanza na wimbo wa mgeni. We are going to start with the national anthem from Malawi right now, and everybody is stand up already, and now we go.
Makofi kwa wingi, makofi kwa wingi. Na sasa bila kupoteza muda tunasimama tena kwa sababu wa wimbo wa taifa wa Tanzania.
Ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Na sasa basi ningependa kurudia tena kumwachia referee wetu ambaye ni Anton Ruta aweze kuongea na mabondia. As now we proceed, our referee will talk with the boxers about the fight.
This title fight, 10 round. Obey my command. Protect yourself. Ni muhimu na utii amri zangu. Sawa, katika mchezo mwema.
Wanasema hayawi hayawi, lakini huwa. Hili ni main card, pambano ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi. Ni PMTV Ngumi Kitaa Lazima Ulale. Ni pambano ambayo inaenda kuwakutanisha mabondia wawili kutokea Tanzania, lakini pia bondia kutokea nchini Malawi. Huyu ni Limbani Lamo kutokea nchini Malawi, lakini kutokea Tanzania ni Lupakisio Shoti. Huyu ni bondia ambaye tukimtazama tutapitia somo, utanipa takwimu zake, lakini mimi nikikwambia kwamba Limbani Lano ni miongoni mwa mabondia ambaye amepigana mapambano mengi zaidi akiwa na jumla ya mapambano 25 na yote hayo ameyacheza vyema zaidi, lakini mapambano mawili tu kati ya 25 ndo ambayo ameweza kusare.
Naam.
Lakini tukizungumzia mapambano ambayo amewahi kuibuka na ushindi ni mapambano 8 kati ya 25, lakini mapambano 4 tu ndo ambayo ameshinda kwa KO na mengine ameshinda kwa point. Lakini mapambano 7 amewahi kupigwa kwa KO, yani amepoteza kwa KO kati ya mapambano 15 ambayo amewahi kupoteza ndani ya idadi ya mapambano 25 ambayo amepambana. Huyo ni Limbani Lamo kutokea nchini Malawi.
Limbani Lano na anachezea daraja la ama uzani wa heavy, lakini pia vile vile ni ana nyota moja, ana nusu nyota, kumradhi, ana nusu nyota, na duniani ni bondia nambari 764 kati ya mabondia 1561, na nchini Malawi ni bondia namba 2 kati ya mabondia wa 4. Pambano lake la kwanza ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 9 2015, ambapo alimtandika kwa TKO Musa Ajibu. Leo tarehe 21 mwezi wa pili 2025 anacheza na Lupakisio Shoti na ni pambano la uzani wa light heavy, ambapo sasa ni wanapigania mkanda wa Pugilistic Syndicate of Tanzania ama PST, na tumemsikia hapa supervisor Mrundu akizungumza katika fight ya Cheska Mfinanga na Sofia Hamisi. Sasa ni fight ya Lupakisio Shoti dhidi ya Limbani Lano kutoka nchini Malawi, na nikwambie tu hii ni raundi ya kwanza katika raundi 10 ambazo zitakutanisha wanaume hawa wawili kutoka Tanzania na Malawi. Ni jirani yetu kabisa huyu Mnyasa, na ameonekana akicheza kwa timing, na ukitazama stance Lupakisio yeye anacheza southpaw na Limbani anacheza orthodox, na mapema tu amekuja na mbinu ya mchezo wa kujikumbatia ama kuzuia ama kumzuia mpinzani wake, na hii inaonyesha bondia kama huyu kwamba anaikwepa knockdown, anakwepa KO na anakwepa athari nyingi pengine zingeweza kutoka kwa mpinzani. Bado anatafutana, bado anaonekana katika target, lakini pia wote gari zimekuwa zipo juu, kwa maana kwamba southpaw ya Lupakisio Shoti, alikadhalika pia orthodox ya upande wa Limbani Lano. Ni sekunde kadhaa zimesalia kuweza kutamatika kwa raundi hii ya kwanza. Mwamuzi ni Anthony Ruta, mzee huyu, lakini pia alishawahi kuwa bondia ngumi za kulipwa. Namuona pia mkuu wa wilaya Ya Kinondoni Saadi Mtambuli naye yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutoa ile knockout ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saadi Mtambule. Kumbuka mabondia wa kike Sofia na Jessica wamepata bakshishi kutoka kwa mkuu wa wilaya, lakini pia Luta mwamuzi huyu anamwangalia, lakini anaona kama kuna cutting. Limbani Lano amepata cutting kwenye jicho lake katika raundi ya kwanza.
Round one ends now between Lupakisyo Shorts from Tanzania on red corner and Limbani Lano from Malawi on blue corner.
Hii ni hatari kwa sababu inavujia kutoka damu kutoka juu kuja chini. Tumsikilize MC, nitakuja kuambia nini maana hii cutting na itakuwaje.
Wakati tunajiandaa kusubiri raundi ya pili ya pambano kubwa ambalo leo limekuwa likisubiriwa kwa hamu zaidi.
As we are waiting for the second round, and this is international bout, fighting for PST Light Heavyweight Title Challenge belt. And now tunapatikana moja kwa moja hapa hapa viwanja vya Kawe Beach. Tunazungumzia 710 Garden, Kawe near Maringo.
Tupo na PMBet ambao wanakuambia sasa hivi kuna mengi mazuri yanayoendelea huko, lakini nikwambie utofauti wa PMBet na kampuni nyingine za kubashiri utaendelea kubaki pale pale.
Seconds out of the ring.
Wanakuwekea michezo zaidi ya 5,000 ndani ya Royal Plus. Hii ni michezo ya kasino ambayo sasa hivi unaweza kucheza mchezo wowote ule utakao.
Seconds out of the ring.
Kuna Aviator, wenzangu wa kurusha vindege, lakini kuna Float, mambo ya matunda yale, lakini kuna michezo mingi kweli kweli ambayo sasa hivi unaweza ukacheza na ukaweza kupata ushindi wako. Lakini wanakuambia kwamba jihakikishie kwa kuanza kununua tiketi ya kiasi cha shilingi 500, yani spin kuanzia 500 ili uweze kujishindia pesa milioni 300 ipo huko inatoka.
And round two.
Lakini kuna magari ambayo yanatoka Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Kujisajili bonyeza ingia ndani ya tovuti ya www.pmbet.co.tz. Mambo ni ya ujanja zaidi ndani ya PMBet.
Naam, ni fight ya raundi ya pili katika raundi 10 ambazo watacheza kati ya Lupakisyo dhidi ya Limbani. Nimekuambia kwamba raundi ya kwanza tu Limbani amepata cutting katika jicho lake la kushoto upande wa juu, na mwamuzi Anthony Ruta ameiona hii na ameweza kumpa huduma ya kwanza, lakini pia wakati anarudi katika kona yake, kwa maana kwamba blue corner, Daktari Hadija Hamisi ameenda kumpatia tena huduma nyingine kuhakikisha kwamba ile damu haivuji na haimwagiki kwenye jicho. Endapo ikitokea inavuja kwa wingi, inaweza ikasababisha hatari na pambano linaweza likasimamishwa. Lakini tuombe heri fight ianze salama kama ilivyoanza, lakini pia na iweze kutamatika salama. Lakini Lupakisyo huenda atakuwa analenga katika jicho lile lile la upande wa kushoto ili kuweza kutonesha kidonda na kuweza kupata advantage ya kuweza kumshambulia Limbani Lano. Raundi ya pili, pambano la raundi 10 uzani wa light heavy, lakini pia wanapigania mkanda wa PST. Nikukumbushe pia hii ndio main card yetu ya leo na pambano la mwisho la ngumi kitaa. Hii ni season 2. Season ya kwanza ilikuwa tarehe 21 mwezi 24 mwezi wa kwanza 2025 pale katika ukumbi wa Mrina uliopo Manzese Tip Top jijini Dar es Salaam. Sasa tuje kwa upande wa Lupakisyo Shoti amecheza mapambano 7. Katika mapambano 7 hayo ameshinda mapambano 6, mawili ameshinda kwa KO, manne ameshinda kwa pointi, lakini pia vile vile amepoteza pambano moja pekee. Ana nyota moja, anachezea uzani wa super middle, lakini pia ni Tanzania ni bondia namba 10 kati ya mabondia 35. Limbani anapokea mashambulizi, piga body punch vizuri, peka kwenye kamba, peka kwenye target, hataki Lupakisyo, anashambulia Lupakisyo, hataki kushikwa, anasema usinizoee, pokea punch, peleka, piga, piga body punch. Lupakisyo hataki kushikwa. Kumbuka Lupakisyo ni bondia nambari 10 kati ya mabondia 35 hapa nchini Tanzania, lakini duniani ni bondia nambari 364 kati ya mabondia 1738. Pambano lake la kwanza lilikuwa tarehe 12 mwezi wa 5 2023 ambapo alicheza na Ali Abraham aliposhinda kwa unanimous decision, pambano ambalo lilikuwa ni la aina yake. Lakini pia turudi katika fight hii, ni raundi ya pili, zimesalia sekunde kadhaa kuweza kutamatisha raundi hii, lakini Lupakisyo anaonekana anavurugiwa mchezo na Limbani. Limbani anasema bwana kwenye jicho, yes,
Soma anaonesha eneo ambalo ameumia bwana, anamuonesha refa kwamba hapapo sawa bado.
namna hiyo. Anazungumza na refa na anadai kwamba kuna rabsha kidogo zinaendelea tofauti katika jicho lake, kwa maana kwamba fight ama raundi ikitamatika inabidi arudi kwenye kona, daktari aweze kumpatia matibabu.
And round two ends now. We're waiting for round three. And this is international bout between Lupakisyo Short on red corner And Limbani Lano from Malawi on blue corner.
Raundi tatu inatambulishwa ya mchezo wa main card siku hii ya leo. PMTV ngumi kitaa lazima ulale. Bondia kutokea Tanzania lakini akipigana dhidi ya bondia kutokea nchini Malawi. Na hayo ni baadhi ya matukio ambayo yametokea ndani ya raundi ya tatu. Huu ni mchezo ambao pengine labda unaenda kuamuliwa na raundi zote 10, ama pengine tutaenda kushuhudia kitu cha kitofauti kikitokea hapa. Maana tumeanza mchezo huu kwa KO nyingi bwana, tukajiuliza vipi michezo inayokuja na ule ambao tulikuwa tunatarajia mwendo huu utaleta matumaini gani.
And now you're watching live from second out of the ring, and you're watching live on PMTV.
Lakini kwambie bwana, PMBet ndio ametuhakikishia kwamba leo tunaendelea kupata burudani.
And now round 3.
Kuna comment nyingi za wadau wengi wanakuambia kwanza, asante PMTV na wadhamini PMBet, hakika mnaheshimisha mchezo wa masumbwi. Hayo ni maoni ya wadau kutokea mitandaoni ambao wapo live.
Ndio.
Round 4.
Raundi ya nne, pambano la raundi 10, pambano la mkanda wa Pugilistic Syndicate of Tanzania, mkanda wa PST, pambano ambalo sasa ni pambano la mwisho kwa maana kwamba hii ndiyo main card yetu baina ya Limbani Lano kutoka nchini Malawi dhidi ya Lupakisyo Short kutoka nchini Tanzania. Pambano la kimataifa, Tanzania na Malawi zinapigana hapa.
Southpaw pamoja na Orthodox ambazo ndizo zinamenyana. Kwa upande wa Southpaw yeye ni Lupakisyo Shoti, lakini pia Orthodox ni Limbani Lano. Kakutana na punch mbili, lakini pia anapigwa body punch. Yes, right jebu moja imefika. Amekutana na left hook, kwa maana kwamba Lupakisyo inabidi kuwa makini sana. Left hook ya Limbano imekuwa ni ya hatari na amekuwa na power sana katika ngumi zake, akikupata akikubahatisha ngumi imefika. Yes, amepiga right hook na left hook ambayo Lupakisyo imetua straight kabisa katika mwili wa Limbano. Kama amerudisha, alipigwa left hook naye mwenyewe amerudisha left hook pia vile vile, kwa maana kwamba imekuwa ngoma draw, wote wanawiana, wote wanatafutana kwa umakini zaidi. Nikwambie tu PMBet wanakupa fursa ya kuweza kutazama ngumi kitaa kupitia PMTV, na tarehe 27 pia utaiona ngumi kitaa wapi. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, X pamoja na mitandao mingine kwa ajili ya kuweza kupata tathmini zetu na.
Round 4 ends. We are waiting for round 5. It's our international bout between Lupakisyo Short from Tanzania and Lumbano Lano on blue corner all the way from Malawi. It's a belt fight, PST Light Heavy Title Challenge belt. Na sasa tunakwenda
Kachitatu tu apa kumenya munthu ndikumugwira wekha wagwa kale munthu kumenya munthu ndikumugwira wekha kachitatu tu apa era bwanji mimba mmene yuchita kuonekera.
Seconds out of the ring. Seconds out. Round 5.
It's our international bouts between Lupakisyo Short on red corner and Limbani Lano on blue corner, all the way from Malawi. And you're watching live through PMTV, sponsored by PM Bets, Fake Hero Sports Promotion, Magic Builders, Uwazi, Natural Hertz, WSMA Entertainment. It's all about cards, Ashola Plinters, Azura Beach Club, Fair Heroes Martial Arts, Divine Wellness. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round 6. Round 6 ends. We're waiting for round 7 as our international bouts between Lupakisyo Shorts from Tanzania on red corner and Limbani Lano on blue corner all the way from Malawi. It's a PST Light Heavy Title Challenge Bells Fight International bouts, and you're watching live all the way from PMTV, powered by PM Bets for Hero Sports Promotion. Wanasababisha. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round.
Yes, Cosmas Cheka. Cosmas Cheka unahitajika hapa. Yes. Okay, burudani inaendelea vizuri kabisa, unapata mbashara kupitia PMTV powered by PMBet, Fay Hero Sports Promotion wakikuletea pambano kubwa la kimataifa wakishirikiana na PMBet. Nao tunaendelea na pambano letu. And now round 7 ends. We are waiting for round 8. It's our international bout. Lupakisyo Shorts from Tanzania. Now Limbani Lano all the way from Malawi. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. And round 8. Time. Round 8.
Ingia tunachaji. Malizieni. Malizieni kidogo maka sauti pale imekwama imerudi. Kwamba kitabu.
Naam, raundi ya nane, lakini pia zimesalia sekunde kadhaa kuweza kutamatika. Mimi naitwa Soma, niko na Kaina na hii ndiyo main card yetu kati ya Lupakisyo Shoti. Lupakisyo Shoti ni huyu ambaye mwenye glove nyekundu, bukta yake ya papo yenye michirizi meupe na ring boot zake nyeupe na socks za kijani zenye rangi nyeusi. Lakini Limbani Lano kutoka Malawi mwenye glove nyekundu, bukta nyeusi yenye ufito mwekundu na ring boot nyeusi na socks nyeupe. Na hii ni raundi ya 8, pambano la raundi 10. So far zimesalia raundi 2 ili kuweza kutamatisha pambano hili, lakini uzoefu ambao alikuwa nao Limbani Lano umesababisha fight kuwa nzuri, lakini pia uchanga aliokuwa nao Lupakisyo pia umesababisha fight kuwa nzuri, kwa sababu anacheza kwa tahadhari, anashambulia, anaweka gadi, anajikinga, lakini pia vile vile anatembea, anapanga ngumi, anabobe, ana boxing, na ni aina ya bondia ambaye anapigana, yani ni fighter, ni sio bondia wa kurudi nyuma. Tazama ambavyo anaposhambuliwa na Limbani, lakini sio bondia ambaye wa kukata tamaa, wa kukimbia na kukata linki.
And round 8, ikiwa round ya 8 imekwisha katika pambano letu la kimataifa kati ya Lupakisyo Short akiwa kwenye red corner kutoka Tanzania na Limbani Lano kutoka Malawi akiwa kwenye blue corner. Ningependa kutambua wadhamini wetu kwa haraka kabisa: Magic Builders International, Owazi Natural Herbs, pia vile vile It's All About Cards, Ashola Printers, Azura Beach Club, Divine Wellness, TPBLC, Robbie One Pharmacy, WSMA Entertainment na PMTV powered by PMBet. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round 9.
Naam, Kaina, ni raundi ya 9, lakini pia watazamaji wanataka kufahamu namna gani wanapata magari, namna gani wanapata pesa kupitia PMBet. Tuwakumbushe pia.
Na tunaendelea kupata burudani ya pambano kubwa kabisa ambalo sasa hivi bado linazidi kutupa picha tofauti. Nikukumbushe ya kwamba nenda sasa ukajiunge na PMBet kama bado hujaweza kujiunga, lakini endelea kubaki na PMBet kama tayari umeshajiunga, maana kila siku mazuri yanakuja. Kuna michezo mingi ya kucheza, wakala kubashiri wapo ndani ya Super Sport, lakini kuna michezo ya kasino ndani ya Royal Plus ambapo huko mambo yanazidi kuchangamka siku hadi siku. Milioni 300 ipo kwa ajili ya wale ambao wanaenda kule kwa ajili ya kucheza kila siku. 1,500,000 zinatoka kwa washindi ambao wataibuka na PMBet. Lakini kama hajatoka pesa, kuna ndinga basi leo inatoka, kama sio Toyota Harrier basi ni Nissan X-Trail. Kazi yako ni moja tu, kujiunga ndani ya www.pmbet.co.tz. Mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Wenyewe Waswahili wanakuambia mambo yanakuwa bulbul. Na ukiwa mambo bulbul ujue tayari namna gani mchezo umezidi kuwa mzuri. Huyo ni Lupakisyo Shoti kutokea Tanzania, lakini akiwa na Limbani Lano kutokea nchini Malawi. Ni pambano ambalo lenye mvuto kia aina yake, namna ambavyo natazama Lambano amekuwa na upinzani mgumu sana ambao anaupata kwa Lupakisyo, na tunaona Lupakisyo mpaka sasa hivi akiwa anachungulia chungulia, yani anaangalia wapi ambapo hajapagusa apaguse, ama wapi ambapo yeye anapataka apaguse ili aweze kuleta udhaifu wa mpinzani wake Limbano, ili aweze kumaliza pambano. Ikiwa ni raundi ya 8, pambano lenye raundi 10 mpaka sasa hivi ikiwa imebaki raundi moja. Hii ni raundi ya 9, pambano lenye raundi 10 na imebakia raundi moja tu. Kwako wewe unaangalia hili pambano likiisha, Kwa pointi tofauti kubwa ama pengine labda tukapata draw.
Mwanzoni Kaina, wakati fight inaanza, naweza kusema ingetokea labda draw ingepatikana, KO ingepatikana ama TKO ingepatikana, lakini mpaka sasa sioni tena kama kuna mtu anaweza akapoteza hapa kwa KO ama kwa TKO, kulingana na mabondia wote walivyo train, kulingana na mabondia wote ambao wanaweza kuvumilia ngumi, wote ambao wanaweza kutegua mitego ya pinzani. Luta anamwambia usizunguke, lakini pia Limbani anambia bwana, nimuonye na mwenzangu pia naye mwenyewe ana tabia hiyo hiyo, anazunguka afu mwisho wa siku ananinyonga mkono. Sasa hii ni raundi ya 9, ni pambano la raundi 10, imesalia raundi moja katika kutamatisha ngumi kitaa ya PMTV hii ya season hii ya pili, kwa maana kwamba season ya kwanza ilifanyika pale katika ukumbi wa Mrina uliopo Manzese jijini Dar es Salaam, ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025.
And now round 9 ends, we are waiting for the last round.
Sasa hii ni season 2.
Ikiwa ni round ya mwisho kabisa, round ya 10 katika pambano letu la main card kati ya Lupakisyo Short kutoka Tanzania na Limbani Lano kutoka Malawi on blue corner, wakiwa wanakwenda round ya mwisho, round ya 10. It's the last round. Seconds out of the ring. It's the last round. Seconds out of the ring. Round 2.
Naam, ni raundi ya 10 na raundi ya mwisho katika fight hii ya raundi 10, Lupakisyo Shoti dhidi ya Limbani Lano kutoka nchini Malawi. Kaina anasema kweli hii ngumi kitaa, lazima ulale. Kaina anaonekana analala yeye bwana. Kaina, vipi, umekubali wewe kulala?
Hapana, hapa haijaisha mpaka ishe. Bado nipo naangalia namna gani ambavyo mambo yanakuwa mazuri huku napitia mkeka wangu ndani ya PMBet, maana nataka nijue nikitoka hapa kesho naamkaje.
Kumbe umebeti? Basi mimi nitakuwa chawa wako.
Na uzuri kwamba PMBet hata kama nikipoteza leo, kama ni kwa sababu nimeweka mechi 5 na kuendelea, basi nina uhakika kurudishiwa kiasi changu cha asilimia 10. Ina maana kama nimeweka zangu hapa 500,000, nina 30,000 yangu ya kesho kuamkia na kuanza tena bahati yangu.
Lakini si nitakuwa chawa wako.
Hapana, hapana.
Sawa bwana, Kaina amekataa kunipunguzia dusko ambalo atakalolipata, lakini ngoja tuone fight itakavyokuwa, kwa sababu tupo katika raundi ya mwisho na ni pambano la mkanda baina ya Limbani Lano kutoka Malawi, huyo mwenye bukta nyeusi na ufito mwekundu, dhidi ya Lupakisyo Shoti kutoka nchini Tanzania mwenye bukta ya papo yenye michirizi yake meupe. Lakini pia PMTV ngumi kitaa lazima ulale inaishi hapa, lakini pia itaanza tena tarehe 27 mwezi huo wa pili, yani bandika bandua ikitoka hapo sikukuu ya Idi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Pia kutakuwa na season itakuwa ni ya 4, maana yake ya tatu itakuwa tarehe 27, hii ni ya pili, itakuwa ni season ya 4, bandika bandua ikitoka hii inakuja nyingine. Mimi naitwa Somba, mwenzangu anaitwa Kaina, na nikwambie tu kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X, huko pia kuna taarifa zetu na dondoo mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea. Bado wote wanacheza kwa akili, wote wanawindana. Lupakisyo anamwanza Limbani kwa light, lakini pia Limbani anamwanza Lupakisyo kwa jabu kulingana na stance yake ambayo yeye anacheza, lakini ameanza na light, jabu imefika light vizuri, imefika, piga body punch, piga combination nzuri kabisa, piga combination nyingine, anashambulia, piga, imefika left hook imefika tena nyingine, jabu imefika. Limbani anamkata moto Lupakisyo, lakini Lupakisyo hataki, amebadilika, anashambulia. Lupakisyo anapeleka jabu, anapeleka mashambulizi. Limbani ameutaiti vizuri mkono wa Lupakisyo na Luta Anthony mwamuzi anakuja kuwa achanisha na kusema bwana muendelee kupigana, na Lupakisyo amekuja kubadilika katika dakika za jioni kama Pasco Kabombe, anko huyu kutoka Azam TV Akiwa ananogesha magoli mbalimbali akiwa anapofungwa katika dakika za mwisho katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na hatimaye pambano limemalizika. Lupakisyo Shoti kutoka Tanzania dhidi ya Limbani Lano kutoka nchini Malawi. Hakuna knockout wala TKO. Nilikwambia Kaina, mpaka sasa sioni knockout wala TKO.
Yes, tumeshuhudia round 10 zimechapwa kwa hali moja ya ufundi kabisa, na ikiwa ni pambano la kimataifa kati ya Lupakisyo Short kutoka Tanzania na Limbani Lano all the way from Malawi.
Acha tumsikilize MC kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ambayo yatakuwa yamekusanywa kutoka kwa majaji wote watatu. Mimi naitwa Somba.
Tunasubiri matokeo kutoka kwa majaji. Ningependa kutambua uwepo wa kaka yetu mkubwa Sabram Events ambaye amesababisha mambo yote kukaa sawa upande wa setup nzima hapa ndani, upambaji na kila kitu, yeye amehusika. Kaka mkubwa ulipo popote pale, punga mkono. Yes, akiwa yeye pia ni moja kati ya wadhamini wetu wa usiku wa leo. And you're watching live from PMTV, we live moja kwa moja kabisa. Tunasubiri matokeo kutoka kwa majudges ambao watakwenda kuamua mchezo huu wa leo, main card ambayo imepigwa kwa round 10, na sasa basi tunasubiri majibu toka kwa majudges. Na bila kusahau, baada ya mapambano haya kutakuwa kuna burudani kutoka kwa Fair Heroes Michano. Tutakuwa na profile mzee wa Singeli. Tungependa team Fair Heroes wataingia kwenye stage kumaliza. Na sasa basi majibu yakiwa yamekamilika kutoka kwa majudges, ikiwa na matokeo kutoka kwa majudges, ningependa kutangaza kama ifuatavyo, na ningependa kuwatambulisha kwamba hili ni pambano la kimataifa kati ya bondia Lupakisyo Short kutoka Tanzania on red corner na Limbani Lano on blue corner all the way from Malawi. And judges, judge number 1 scored 187. Judge number 2 score 189, excuse me, 187, 89. Judge number 3, 189. And now the winner and still PST Light Heavyweight Champion Lupakisyo.
Naam, Kaina, fight imemalizika na Lupakisyo amekuwa bingwa PST. Neno lako kwa ufupi tuweze kutamatisha matangazo haya ya mubashara kabisa.
Mimi kwangu kwanza nimefurahi, kwanza ilikuwa ni pambano lenye upinzani mkubwa zaidi, lakini tukiangalia Lupakisyo alikuwa ni miongoni mwa mabondia ambaye siku hii leo alikuwa na kibarua kizito, si cha ushindi tu, bali ni kutetea mkanda ambao alikuwa anaushikilia, mkanda wa PST, ambapo leo anafanikiwa kuhakikisha kwamba na kuitangazia umma kwamba bado mkanda upo kwake. Ni pambano ambalo nimefurahi kuliona, lakini pia nimefurahi kuona upinzani wa Limbani Lano kutokea Malawi, naye pia amekuwa na energy kubwa.
Tukiwa tunakwenda kumvalisha mkanda mgeni rasmi Mheshimiwa Sadi Mtambule anapanda kuweza kuhakikisha hili tukio linafungwa kwa umakini kabisa, na huku mzee wa ubaya Mheshimiwa Mkuu
Tumeona namna gani ambavyo alikuwa na mchallenge mpinzani wake mwanzo mpaka mwisho wa pambano kumalizwa.
Naam, fight imetamatika, lakini pia amemsikia Kaina, na nilikuwa naye katika uchambuzi kuanzia fight ya kwanza mpaka fight ya mwisho.
Mlundwa akiingia uwanjani kuweza kuhakiki kila kitu kinakwenda sawa. Mzee matata kabisa, mzee machachari, mzee mwenye uwezo mkubwa sana katika upande wa ngumi.
Fight mbili za maonesho kwa maana kwamba exhibition fight mpaka fight ambazo zilikuwa rasmi zaidi. Tumetazama mapambano yote, tumechambua wote, lakini pia vile vile tumepata maoni kutoka kwake. Wape taarifa, lakini pia kwa namna gani watu wanaweza kupata magari kwa mara ya mwisho.
Sawa, ni kwamba endelea sasa hivi kujiunga na PMBet kama bado hujafanya maamuzi.
Ya kujiunga na PMBet, basi kuna vingi ambavyo unavikosa huko. Nenda sasa ukajiunge na www.pmbet.co.tz ambapo nafasi ni nyingi kweli kweli za kuweza kujihakikishia kwamba unaondoka na pesa juu ya pesa, unaondoka na ndinga, wenzako wanashinda magari.
Ikiwa ni tendo la kishujaa kabisa, mheshimiwa anamvalisha mkanda Lupakisyo John toka Tanzania, akiwa ameendelea kuwa mshindi wa mkanda huu wa PST Light Heavyweight Champion Lupakisyo.
Wadau ni wengi kweli kweli ambao tufuatilie live kupitia PMTV na tunaona namna gani ambavyo mna enjoy burudani ya masumbwi kutokea hapa 710 Garden. Ni PMTV Ngumi Kitaa, lazima ulale. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Sanjar yeye anakwambia anafurahi kweli kweli, anasema tunakula raha ya masumbwi, raha kabisa. Huyo ni Sanjar ambao tulikuwa naye mwanzo mpaka mwisho wa pambano la siku ya leo, lakini kwambie kwamba ujanja ni kwamba ukijiunga na PMBet unapata uhakika, unapata burudani huku ukiwa na uhakika kwamba mkwanja unasoma ndani ya akaunti yako ya PMBet, na wao wanakuambia kwamba pale utakapojiunga kwa mara ya kwanza na ukafanikiwa akaunti yako kufikisha kiasi cha shilingi 10,000, basi wanakuzawadia spini 100 bure.
Yes, tunaenda mbele. Mheshimiwa anakwenda kumzawadia kaka 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 140,000, 150,000, 160,000, 170,000, 180,000, 190,000, 200,000.
Yani ni wewe tu kuanza kuspini, hauwezi kupata sehemu yoyote, hauwezi kupata kampuni yoyote ya kubashiri. Lakini pia wanakuambia wana cashback, yani hii ni 10% ambazo wewe kama utakuwa umepoteza ubashiri wako, basi wanaweza kurudishia hadi 10%.
Piga makofi kwa mkuu wa wilaya tafadhali. Na haya yote Mheshimiwa mkuu wa wilaya anayafanya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kama umeweka milioni 5 basi una 500,000 yako ambayo PMBet wanarudishiwa.
Mdogo wangu Abduli, mdogo wangu Abduli, bwana mkuu wa wilaya amekuja hapa mkali kweli, anataka kuokota
Wapi ambapo utarudishiwa pesa? Hakuna. Hiyo ni PMBet wanakuambia last chance, pengine labda utaitumia katika kubashiri nafasi nyingine. Endelea sasa kujiunga, nenda ukajiunge kama bado hujajiunga, ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao wanaburudika na PMBet ndani ya www.pmbet.co.tz.
Umeshaelewa. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kumwakilisha vema Mheshimiwa Rais.
Tunatamatisha kama ambavyo unaweza kuona hapo, huyo ni mgeni rasmi wa siku hii ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Saadi.
Tutakuwa wachoyo wa fadhila pasipo kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.